Okay, vile mnajua ni Gaucho Ghetto President, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Iko kitu ambao niliona ule kijana wa Maumau, ule Rigathi sijui Gachagua, akisema ya kwamba maisha yake iko hatarini, watu government wanapanga kumuua, na yeye sasa anaomba ya kwamba apewe security kwa samba yake, kwake, kwa mpango yake ya kando, kwa wale anatongoza nje, apewe security mpaka za kuku. Mimi nataka kuuliza huyu kijana wa Maumau, unasahau ukienda kwa ofisi saa 10, saa 9 usiku, kwanza ulikuwa unaenda saa 8 kukimbia kwanza na tracksuit ndio uingie kwa ofisi uende udili na Raila Odinga na wafuasi wake. Unasahau wakati Raila Odinga amepigiwa bullet 14 pale Jenga, ukisema Raila Odinga ni nani, anataka security ya nini, mtampea security siku atawacha siasa. Wewe kwa nini ushatolewa kazi unataka security ya kufanya nini? Na mimi nataka nikuambie Gachagua, my friend, ulisema wewe ni Maumau, unalia nini leo? Kwani Maumau kwani ilikuwa ya kufanya nini? Raila Odinga wakati ulitoa oda ya kwamba nyang'anyo security yote mtampea kama amewacha siasa. Supporters wa Raila Odinga Kenya mzima mpaka nje mpaka diaspora walisema wanaenda kulinda Raila Odinga. Raila Odinga hajawahi jisifu ya kwamba yeye ni ndugu ya Lwanda Magere, hajawahi jisifu ya kwamba yeye ni kijana wa nani wa Ondeto, hajawahi nini, hajawahi sema yeye ni kijana wa Oginga anataka kuuliwa. Vijana walisema ya kwamba kufika kwa Raila Odinga Apoda Farm ama kufika pale Riat ama kufika pale Karen utakuwa umeua watu wengi ndio ufikie Raila Odinga. Na wewe ulikuwa unatusifia ya kwamba wewe ni Maumau. Kwani Maumau ilikuwa tu wewe peke yako, wengine walishatoka? Kwa sababu juzi ulikuwa unatuambia wewe ni kijana wa Maumau, wewe kijana wa kwani kijana wa Maumau hii, hao members wako wa Maumau wako wapi wakulinde? Na mimi nauliza pia, government wakupee mtu hana kazi security, na iko ministers, iko MPs, iko nani, iko MCAs, watapewa minister ama watapewa security ama wewe pia upewe security? Ile statement ulimake ya kwamba Raila Odinga anapewa security kama ameacha siasa, wewe tayari ulishatoa nje, una kazi. Wewe pia wachana na siasa ndio upewe security. Kama bado unaendelea na siasa, huwezi chorea serikali kwenda kutusi ku criticize government vile wanafanya na wakupea serikali ambayo inalipwa na pesa serikali kukupiga hiyo serikali ambayo unapinga. Mimi nataka kuambia Gachagua, my friend, we hujashikwa. Sisi Raila Odinga alipigwa tear gas, hakuwahi lia ya kwamba maisha yake hatarini, hakuwahi lia. Sisi hata mimi last week ndio nimemaliza kesi ya zile kesi ambayo uliniwekea mingi. Juzi ndio nimemaliza. We hata watu wako hakuna mtu ameshikwa hata moja. Hakuna mtu amekuja kuchukuliwa na DCI gari 9. Mimi nilikuwa nabebwa na gari 9. Baba hakuwa ya kwamba Gaucho kina Gaucho anaenda kuuliwa. Hapana, alijua ya kwamba ukikufa kwa bato ukipigania nchi hiyo ni wakati yako imefika, uko safe. Na kukufia Raila Odinga ni kama unakufia ni kama kukufia Mungu. Na mimi nataka kuambia Mr. Gachagua, jamani, hii Maumau yako, na mimi nasema ya kwamba enough is enough. Wewe kama wewe ni mwanaume kamili, ukienda kanisa ile vitu nalilia Ruto na government ya kwamba kupea security, ukienda kanisa vijana wengine ambao wanatoka hapa ndani wakienda pia kuomba na wewe na umeona sura yao ni mbaya, unalia ya kwamba hao vijana wametumwa wakuje kukuumiza. Ukienda kwa kanisa ukose kutoa sadaka kwa sababu zile viti zingine unakalia kwa kanisa ni zenye Ruto mwenyewe alichanga akabaiwa hizo viti. Ukienda kwa hizo kanisa ukikaa ukianza fitina, washirika wanakasirika kwa sababu hujaleta sadaka, hujalenga tena fungu la 10, unapinga Ruto ambayo yeye alitoa hiyo sadaka. Washirika wakikasirika wabebe viti, unalia ya kwamba si government wamekupangia. My friend, wewe ukitaka security then wachana na siasa na wacha kufuatana na William Samoei Ruto na kutusi. Juu ile vitu ulikuwa unasema ndio inakumfanyikia leo. Na mimi nasema iko wakati James Orengo alisema ya kwamba hii government ambayo mnasifu leo ndio kesi itakula nyinyi kuliko sisi. Hii government ambayo ulikuwa unataka iule Raila Odinga pale pale Jenga ndio leo we pia uone ile kitu nini. Na mimi nataka kusema my friend, wachana na siasa then upewe security. Na mimi nataka kuambia IG, nataka niambie IG, nataka kuambia Kipchumba Murkomen, nataka niambie DPP IG, please wacheni kujibu mtu hana kazi. Kwa sababu hata mimi pia maisha yangu iko hatari kwa kudefend serikali. Kwa nini mimi sijalia munipe security? Mimi nataka kuambia nyinyi pia mmekosa kazi yenu, wacheni kuandika vitu mingi kujibu mtu hana kazi. Wacheni huo mtu mimi ndio tumjibu juu hana kazi kama mimi. Hizi ndio tumjibu. Sasa nyinyi mkichukua eti nyinyi pia mnaandika paragraph refu eti mnajibu mtu hana kazi, nyinyi pia mumekosa kazi. Na mimi nataka kusema nashukuru wanajeshi.
Wakati niliwakataza nyinyi mkae kando munyamaze, mumenyamaza. So mimi naambia Kipchumba Murkomen, naambia Aji, DPP Aji, na naambia nani ule IG, wacheni upuzi ya kujibu mtu hana kazi. Wacheni mtu hana kazi tujibiane na yeye. Yeye kama hana kazi kama sisi. Na mimi nataka kusema Gachagua, umeanza kulia mapema na hujaanza political party. Hasa sasa ndio umeanza kulia na hata sasa haijaanza unalia, my friend. That's why mimi nafuata Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga hajai lia upuzi, hajawahi jisifu eti ni kijana wa Lwanda Magere. Wewe ulitushindia Mau Mau, umewekwa nje, sasa hii Mau Mau ni wewe peke yako. Na mimi nataka kuambia my friend, upende usipende, kama ni ngumu kwako ukiona ya kwamba maisha yako iko hatari sana, ingia Tanzania, enda Uganda ama uende nje. Uachie hii nchi. Huwezi criticize government ambayo na, in fact mimi nataka kuambia Gachagua, Ruto, mnasema Ruto ni mbaya, Ruto ni mtu mzuri. Ingekuwa ni enzi ya Moi ambao ulifanya na yeye, wewe ungekuwa kulingana na zile vitu uliongea juzi kuhusu government ambao ulikuwa ndani, sasa hii ungekuwa. Asanteni na Mungu awabariki.